Hodi. Habari.
Nzuri.
Dada yako alinipigia simu kwamba kuna TV hapa kuja kuifanyia marekebisho.
Ah, TV kuna mtu alikuja kuchukua asubuhi.
Mara dada yako alinipigia simu bwana, nenda nyumbani kule kuna TV yangu kanirekebishie. Basi sawa, nitafanya mawasiliano naye mimi mwenyewe ili tutajua jinsi gani ya kufanya.
Ah, karibu.
Haya, basi sawa, baadaye. Haya.
Nikisema nilie machozi yangu ya samaki atayona nani? Atayona nani?
Peter.
Oi.
Oi.
Ah, poa. Vipi wewe?
Yes.
Kawaida.
Fresh.
Mama unazingua. Mama upita pita pita, wewe sema mtu mwenyewe ndio mfungulie mgeni.
Ah. Unajua nimechanganyikiwa ndugu yangu.
Ya, ya sana. Unazingua sema. Mazingira vipi?
Fresh, sijui wewe uko utokapo.
Ah, fresh yaka. Mbona kinyonge sana?
Ah, amna, unajua kuna muda mtu unaamka upo sawa, kuna muda mtu unakuwa unaamka umechoka.
Ah, unazingua. Da, of course bwana mimi sija muda mrefu sana. Kuja juzi tu hapo nimekutana na kina Mo amenipokea. Kina ameniambia kila kitu. Niambia kila kitu kwamba mmegombana sijui na nini. Kwa nini shida?
Kwa hiyo ina maana kina Mo amekwambia kila kitu.
Of course.
Unajua usichojua ni kitu kimoja. Yaani wale ni akili zao bado kama za kitoto. Yaani bado ni watoto. Wamesahau kwamba wao wamekuwa. Na unapokuwa inabidi ubadilishe akili. Hawafikirii mbele wale ndugu zako. Yaani muda wote wanachukulia muda wa makuzi. Ndio hicho ambacho tulichogombana.
Sawa, ila kilichoniuma zaidi ni kwamba wanasema tunagombana kisa mwanamke. Mwanamke. Sikia nikwambie, mwanamke siku zote ana pande hizi mbili. Mwanamke ukichagua pande ya kukuongoza atakuongoza. Ukichagua pande ya kupoteza atakupoteza. Kwa hiyo cha kufanya, fanya mwanamke akuongoze, sio upoteze bro.
Vipi mdogo wangu?
Ah,
Kwema. Ehe, zatoka muda ule.
nzuri tu.
Fundi alikuja?
Alikuja.
Ehe, TV ile mbona siioni? Iko wapi?
Alisema kuna vifaa vimepungua, kwa hiyo kabeba TV na kutengeneza ofisini kwako.
Wewe alokuruhusu mwache fundi aondoke na TV ni nani? Eh? Hivi wewe akili hauna eh? Mimi nilikuambia kwamba fundi akija humu unatakiwa ukae naye Beneti, wewe hapa fundi hapa. Mafundi wa sasa hivi wezi, ndio kitu nilichokuambia wewe. Sijakwambia kwamba mwache fundi aondoke nayo hiyo TV. Ndio niliposema. Eh? Wewe hivi akili una eh? Mimi nilijua kabisa kwamba wewe akili hauna.
Unapoelekea ambako unagombana na washikaji kisa mwanamke, atakupoteza. Amini bro.
Kwa ina maana wamekwambia kila kitu.
Of course ameniambia kila kitu, ndio maana ikabidi leo nije hapa. Sio kitu kizuri. Wewe mwanamke anakuendeshaje crazy bro. Unakuwa kama yani kama sijategemea baba. Kugombana na wenzako kisa mwanamke.
Ni kweli unachoongea, lakini pia na mimi naamini hicho unachosema. Wanasema usikubali mwanamke akuongoze. Sawa, lakini mimi yule mwanamke nampenda. Na nampenda, natamani nijenge naye future ya maisha. Ukiangalia ni mwanamke ambaye natamani hanizarie, lakini bado yeye yupo katika mlolongo, mambo yake mengi.
Ila mimi naamini ipo siku tutakuwa pamoja. Tuachane na yote. Mimi nimekuelewa. Nitajaribu kufikiria kwa hiyo unazungumzia. Ila nimesikia wanangu unakimbiza napo huko unakimbiza. Hebu nipigie kidogo, nasikia kwa Kiingereza kinapanda.
Hiyo vitu vidogo vidogo. Tuache ujinga wewe.
Nipigie basi kidogo.
Vitu vidogo. Wewe utaweza kujibu?
Kidogo. Ah, kidogo tu.
Bwana kupiga ni hauma, unajua nimekwambia nini? Nini?
Hauma.
Unaomba wewe kitu kama hivyo huwezi kuelewa.
Kweli.
Vitu vidogo vidogo.
Basi kwa unajua kwa sababu umekuja, tusikae ndani, tusishinde ndani. Inabidi hata tutoke kidogo.
Soda au?
Ah, tukatembee, tukatembee.
Wewe jau. Yaani mambo nimekuja nimekusurprise bado.
Wewe twende bwana.
Unafeli bana.
Hauma.
Kidogo unachukua. Tuanze tu basi. Sio kama kinyonge na kaa ndani kama mwali.
Mwana vipi? Mbona tunashtuana saa hizi?
Mimi nimekuona hapo umelala muda tu, nimeamua nije kufanya surprise.
Surprise gani unanifanyia mchana huu? Watu tunaota ndoto zetu hapa saa hizi.
Dada, ndoto hizo ndoto gani mchana huu? Zaidi ya ndoto za Abunuwasi.
Hakuna ndoto za Abunuwasi bwana. Nani amekwambia haya maneno?
Au ulikuwa unaota upo na baba mpenzi nini?
Na mpenzi gani? Na ushaanza mambo yako bwana, sijui upoje. Unajua umenikera wewe.
Sawa, nilitambua kabisa akili wewe una.
Nisamehe dada.
Misamaha itakuwa mingapi? Leo umeacha TV imeenda, kesho si utabeba nini vitaondoka? Anaweza akatokea tu mtu kule dada yako anituma hela ukaingia ndani kwangu kwenda kuchukua hela ukampa.
Ndio dada, nikimuona fundi yenyewe namjua.
Ukimwona fundi unamjua, afu kisha mjua utamfanya nini wewe? Na TV kashachukua. Jamani. Hey, vijiji mda mwingine vinawasumbua watoto wadogo kama nyinyi. Yaani vijiji hivyo, yaani ni vijiji. Iko ni kijiji ambacho ulichotoka kule kipo nyuma kimaendeleo. Hebu ngoja nikafate mwenyewe. Umeniuzi leo wewe.
Nikisema nilie, machozi yangu ya samaki atayona nani? Atayona nani? Acha tu nivumilie, kwa maana mkombozi sipati, minaniona
Fundi. Mambo?
Poa. Karibu.
Asante. Sasa vipi fundi umenichanganya na wewe? Nilikupigia simu ukatengeneze TV nyumbani, wewe tena umeenda tena kule umeenda kubeba, umekuja nao kutengenezea huku ndio tulivyoagana.
Hapana, nimeelekea kule. Nimekutana na ndugu yako ameniambia kwamba kuna fundi amekuja kuibeba ile TV.
Ah, mimi mshanichanganya tayari. Fundi mwingine kaenda kuchukua TV wakati mimi nilishamuelekeza fundi kabisa anakuja hapa atakuja kutengeneza humu humu ndani. Yeye kusema anaenda kuchukua tena akatengeneze huko huko wepi. Ah, yule dogo mimi anichanganya kia Mungu na mtume.
Kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. TV yangu mimi ishaibiwa.
Imeibiwa. Ah, labda yeye anafahamu huyu fundi. Imeibiwa vipi?
kila siku na fosi, naongeza losi, sichoki na fosi, lakini bado.
Sister, kama unavyoona mzigo huu hapa mtumba. Umeona bwana, umetoka mtumbani kabisa, new model. Umeona? Kwa hiyo hapa ile mimi nasukuma, yani ile napeleka mbele, yani nauza.
Kaka, mimi pesa sina kakaangu.
Wewe angalie, unaona?
Alafu TV yenyewe mbona hata waya haina.
Mimi sikawa nikwambia huu mzigo wa mtumba, ni mzigo wa mtumba unakuwa ile muda mwingine unakuja kama ile vitu vingine vina kasoro.
Sasa ni ya mtumba lazima iwe na waya kaka. Mimi nanunuaje TV ambayo haina waya na nataka kuchomekaje huko nyumbani?
Kuwa mwelewa basi dada, nimekwambia mzigo wa mtumba kama unavyojua, kama unajua kuna vitu vya mtumba na yeye sister wangu.
Basi sawa, haina shida. Kwa kuwa haina waya kaka.
Ndio.
Hebu nipunguzie kidogo. Ndio nyumbani mimi TV sina. Tena nitakuwa umenigomboa kweli kaka.
Ndio.
Basi nipunguzie kidogo kwa kuwa hapa mimi nakununulia mwenyewe.
Sasa ndo kama Ameenda kuichukua, anasema yeye ni fundi, ameenda kutengeneza kwake. Ndio ishaibiwa na yule mtu mwenyewe ndo mgeni, hamjui mtu yoyote, anachojua yeye tu dada akisema hivi, akisema hivi ndo anachofuatisha hicho hicho.
Basi ile shaka tatizo kwa sababu mimi nitarajia kwamba anamfahamu mtu akamkabidhi hiyo TV.
Amfahamu, anamfahamu na nani? Yaani afahamika na nani yule dogo anafahamika na nani? Hamna anayemfahamu hapa, ni mgeni.
Kama mimi tena ishakuwa tatizo hilo.
Ah, basi sawa.
Haya, basi pole kwa hiyo.
Ah, sawa, asante.
Basi sio swala. Mimi hapa ni shida yangu ni kwa nikuuzie 150,000. Ila mimi nakuuzia laki hapa. Yeah, amini yani. Jikatili mwenyewe.
Kwa kuangalia pamoja na waya nini kaka.
Ndio. Wewe jikatili.
Mimi nitakupa kama 50,000. Au unasemaje?
50,000. Sawa. Wewe hiyo hela si unayo?
Mimi sasa hivi pesa hapa sina. Cha msingi twende nyumbani pale kachukue pesa. Au unasemaje kaka?
Ah, kitu uhakika.
Uhakika haina shida.
Basi twenzetu.
Haya poa twende.
Sala. Sala. Wewe TV umepeleka kwa fundi gani?
Alisema anatengeneza nini TV, redio na vinginevyo. Alivaa kofia ya TANESCO.
Kofia tena kwa una fundi TV wapi na wapi? Hivi wewe boya eh? Ndio maana nilikukataa mimi usije hapa kwangu mimi. Wewe ulipokuja hapo umeona watu wanakaa na mimi hapa. Lakini nilikubali uje kwa sababu hiyo familia yako. Mama yako, lakini sio mama yangu mimi kusema nikae mama yangu, mama yangu. Mama yako ndio yeye alioniforce mimi uje.
Hapana, nimeelekea kule kwamba nimemkuta ndugu yako.
Rudia tena hapo, rudia tena hapo maneno.
Hapana, nimeenda cutting. Wewe nichanganya bana. Okay.
After shot.
Hapana, nimeelekea kule, nimekutana na ndugu yako ameniambia kwamba kuna fundi amekuja kuibeba ile TV.
Sasa mbona kaondoka nayo na wewe mpaka anaondoka nayo? Wewe alokuruhusia umwache fundi aondoke na TV nani?
After shot.
Ah, njaa tena itakuwa.
Oh. Okay, stand by. Action.
Wewe alokuruhusu hivyo msiviweke baadaye hivyo mnawekaga. Ehe, umeona hapo?
Okay, stand by. Action.
Wewe alokuruhusu kwamba fundi da nisemeje hapo? Hebu ni Kiswahili kimegoma hapo kidogo.